Uhibbuka rabbi, ninakupenda ewe Mola wangu subhanahu wa ta'ala. Ayuha almubarakun, tukiwa tunaendelea kuongozana katika yale ambayo kwamba ni sababu kubwa kabisa yenye kumfanya mja awe atapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, miongoni mwa mambo ambayo kwamba yenye kumfikisha huyu mja kwenye stage ambayo kwamba atapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kule kuufungamanisha moyo wake mara kwa mara na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, ukawa moyo wake mara zote uko na dhana njema kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, ukawa moyo wake mara zote umejawa na upendo wa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, bali ukawa moyo wake mara zote unaporuzukiwa neema za Mola wake Subhanahu wa Ta'ala unakuwa ni wenye kushukuru kwenye neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukawa moyo huo mara zote unapojaribiwa kutokamana na mitihani mbalimbali na Allah Subhanahu wa Ta'ala unakuwa na subra ya hali ya juu, moyo ambao wenye kutamani kuenda kukutana na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Katika hili asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama namna ilivyokuja mapokezi kwa Bukhari na Muslim kutokamana na hadithi ya Aisha radhiyallahu anha, qala alayhi afdalu salati wa azka taslim, man ahabba liqaa Allah ahabba Allahu liqaahu. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yoyote mwenye kupenda kuenda kukutana na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, basi mja huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatamani vile vile kukutana na mja kama huyo. Yamekuja mapokezi kwa Ibn al-Jauzi katika Al-Mawa'idh, asumulia Ibn al-Jauzi ya kuwa kulipatikaniwa baadhi ya wanawake wema walikuwa wakisema, wallahi, ninaapa kwa utukufu wa Mola wangu, nimechoshwa na maisha haya ya ulimwengu, natamani kuenda kukutana na Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala, na wallahi lau nitakutana na mauti yanauzwa barabarani, niko tayari kuyanunua, marhaban bil maut, ili nikakutane na Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Akaulizwa, hivi umejimakini kiasi hicho kutokamana na amali zako? Akasema, la la, wallahi sijajimakini kutokamana na amali zangu, bali nimejimakini kutokamana na haya mapenzi ambayo kwamba iliyojaa katika moyo wangu na hili la dhana njema ambayo kwamba ninaomdhania Mola wangu mara kwa mara. Kisha mwanamke huyo akamuuliza yule ambaye kwamba aliyemuuliza, afatarahu yuadhibuni wa ana uhibbu, hivi unaona ya kuwa Mola wangu ataniadhibu mimi hapa na ile hali ikiwa moyo wangu unampenda yeye jalla jalaluhu? La ilaha illa Allah, uhibbuka rabbi.